Unaniona? Mimi ni mtu ambaye nina elimu yangu japo sio nyingi, lakini mimi kwanza nimesoma. Mimi cha pili, unaona? Cha kwanza nimesoma, cha pili mimi naingia kanisani. Kwa hiyo hawezi ukanilinganisha na akili ya mtu ambaye hana elimu, pia mtu ambaye haingii kanisani. Maana mtu ambaye haingii kanisani kwanza hana hofu ya Mungu. Sasa mimi hofu ya Mungu ninayo, alafu kichwani mwangu mna kitu ambacho kidogo kinafanya kazi. Mimi Mariam sio barabara yangu. Mariam hajanibeba chochote kwenye sanaa. Kila mtu anafanya kasti yake, hatujachangia kasti. Sasa inakuwaje mpaka mimi nijibu kama fulani yupo mimi siji? Nilisikia hilo swali eti sijui alikuwepo location, kukawa mtu amenipigia simu. Hiyo sio kweli. Maana hakuna mtu ambaye ameshawahi kunipigia simu yupo location nikauliza hilo swali. Kilichoingilia hapo kati au tofauti ulitokea kipindi mimi nimepewa tunzo, hicho kitu Mariam kilimkwaza sana na kutapakaza taarifa ambazo sizo kama alivyoongea mwenyewe. Lakini hapo pia nilisikia amesema eti mimi yule namshikilia kama dada yangu, nampenda, namthamini, namheshimu. Mtu ambaye unamheshimu na unayempenda hawezi ukamwongelea kitu kibaya hata kama mko kwenye upinzani. Maana sisi wote tuna watu ambao tunapendana nao au tuna watu ambao tunawapenda. Kisa tumeingia kwenye nani, kwenye upinzani ndo nianze kumuongelea nani vibaya afu nijitape mbele za watu eti nampenda. Huo ni unafiki ndugu yangu.
Huduma na maboresho ya stori, habari za michezo na burudani tunazitoa kwa bure kabisa. Ungana nasi sasa kupitia Relax na Chance Kivuruge.
Kitu ambacho kipo kwa sasa ni kama asilimia kubwa ya wasanii waigizaji wanakuwa kama wanatengana hivi kwenye kutaka labda kujitofautisha mmoja baada ya mwingine. Sijui, labda pengine inaweza ikawa ni ile kujikuta kwamba mimi nishakuwa level fulani, sitaki tena kushirikiana na mtu fulani. Ndio inakuwa ipo hivyo kwa wasanii wengi au inakuwa ipo vipi?
Hapana, kwenye sanaa kwanza hawezi ukaingia kwenye, hawezi ingia location ukiwa peke yako. Maana kazi ya sanaa inahitaji watu wengi, sio mziki. Mziki unaweza ukaimba mwenyewe na ukatoka na ukaendelea. Lakini sanaa haiwezekani kwa sababu kutahitajika kaka, dada, baba, mama, bibi, babu, shangazi. Sasa wewe mtu mmoja hawezi ukacheza kasti zote hizo. Lazima wengine wawepo. Kwa hiyo hiyo kutengana unayoisema sijui unasema kutengana kivipi?
Yaani kutengana kwa maana kwamba kuna wale wasanii ambao pengine wameshatengeneza majina, wanakuwa wanatengeneza watu wao wenye wanataka kufanya nao kazi yani.
Mfano?
Mfano labda wewe upo na Kaluta huku, ukizingatia wakina Mariam hapo kama na wakina Eli kule hivyo yani.
Hapana, niseme tu kifupi, tuko wote. Na kwenye kazi sio kila movie ambayo utashirikishwa. Maana kuna movie labda hakuna kasti yako hautoshirikishwa. Unaona, kwa hiyo tu kifupi niseme hivyo.
Sawa, naamini pia utakuwa miongoni mwa wale watu ambao wanaweza wakawa wamekutana na interview ambayo nimeifanya na Mariam akizungumza kwamba mimi siwezi nikafanya tena kazi na Mama Elocho kwa kuwa yeye aliwahi kutanguliza kusema kwamba hataki kufanya kazi na mimi. Na pengine labda akitaka kuja location waga anauliza kwanza, je, Mariam yupo pale au hayupo? Akiwa hayupo hawezi akatokea. Hii labda kwa upande wako ina ukweli kiasi gani kwamba ndio hivyo au sio hivyo?
Mimi niseme tu kifupi, hiyo interview niliiona na nilisikia na nilifuatilia, lakini kifupi sio kweli. Maana sidhani kama kuna mtu ambaye ameshawahi kunipigia simu kwamba njoo location afu nikauliza Mariam yupo au hayupo. Mimi Mariam sio barabara yangu. Mariam hajanibeba chochote kwenye sanaa. Kila mtu anafanya kasti yake, hatujachangia kasti. Sasa inakuwaje mpaka mimi nijibu kama fulani yupo mimi siji? Nilisikia hilo swali eti sijui alikuwepo location, kukawa mtu amenipigia simu. Hiyo sio kweli. Maana hakuna mtu ambaye ameshawahi kunipigia simu yupo location nikauliza hilo swali. Hapana.
Lakini pia katikati hapo ni kama kuna kautofauti fulani hivi ambako kapo pengine au
Ya, utofauti upo, niseme tu upo. Ya, utofauti upo lakini sio sana kivile mimi kwa upande wangu. Unajua kuna kitu au kuna mtu ambaye anauelewa mfupi au niseme uelewa mdogo na mtu ambaye anauelewa mkubwa. Kwa hiyo mimi kama mimi kwa upande wangu siwezi nikawa na matatizo na mtu kwenye sanaa. Ni kazi za kawaida tunazifanya, tulizikuta tutaziacha, wengine wanazifanya wanaziacha, na sisi tukiamua kuacha tutaacha. Kwa nini uje ulete uhasama na mtu kisa sanaa? Haiwezekani.
na pengine labda sababu inaweza ikawa ni nini ambayo inaweza ikawa imepelekea labda kwa upande wako wewe naye labda kutokuendeleza ushirikiano.
Ya, mimi niseme tu kifupi, sipo huko sana, lakini tu nikuambie Kilichoingilia hapo kati au tofauti ulitokea kipindi mimi nimepewa tunzo, hicho kitu Mariamu kilimkwaza sana na kutapakaza taarifa ambazo sizo kama alivyoongea mwenyewe. Lakini hapo pia nilisikia amesema eti mimi yule namshikilia kama dada yangu, nampenda, namthamini, namheshimu. Mtu ambaye unamheshimu na unayempenda hawezi ukamwongelea kitu kibaya hata kama mko kwenye upinzani. Maana sisi wote tuna watu ambao tunapendana nao au tuna watu ambao tunawapenda. Kisa tumeingia kwenye nani, kwenye upinzani ndo nianze kumuongelea nani vibaya afu nijitape mbele za watu eti nampenda. Huo ni unafiki ndugu yangu. Yani huo ni unafiki, niseme tu kifupi. Si, kama mtu unampenda, unamthamini, unamjali, sio kisa mmeingia kwenye upinzani ndo uanze kutoa kauli za kichafu. Mbona mimi sijamtolea kauli yoyote? Nilisikia alisema kwamba kuna kauli mimi nilizitoa, angeziongea kama kweli zipo, lakini mimi sijamtolea kauli yoyote ile chafu. Kwa nini nitoe kauli chafu? Mambo ya kawaida. Kwenye upinzani unakuaga, unaweza ukafaulu au ukafeli, ni kawaida. Unaona, na kwenye kufaulu usitegemee tu kwenye mtihani kwamba mimi tu nitafaulu, nitafaulu. No, sio hivyo. Kuna kuaga kufaulu na kufeli. Kwa mimi siwezi nikamtolea mtu kashfa, maneno machafu, kumwongelea mtu vibaya, unaona, au kumtukana mtu kisa tupo kwenye upinzani fulani. Mimi kwa upande wangu hapana.
Lakini pia kwa upande wako pia nisikukate, unaamini kwamba Mariam ndo mpinzani wako au?
Ndio tulikuwa tunagombea nini tuzo sisi wawili. Tulikuwa tunagombania tuzo sisi wawili. Yaani tulikuwa wapinzani. Yaani huo upinzani.
Kwenye tuzo? Nikafikiri labda kwenye uigizaji wenu yeye huwaga ndo mpinzani wako.
Hapana, yeye hawezi akawa mpinzani wangu kwa sababu yeye mimi sichezi naye kasti moja. Mtu ambaye unapinzana naye ni yule ambaye unacheza naye kasti moja. Lakini mtu ambaye nani hauchezi naye kasti moja hawezi ukapinzana naye.
Ni kutofautiana tu kwa.
Ni kutofautiana tu. Mariam alikuwa ni mpinzani wangu kwenye tuzo basi.
Lakini pia kwa namna ambavyo anazungumza kwamba mimi nikipewa nafasi ya kucheza kama Mama Elocho naweza nikacheza na ikawa fresh, lakini yeye akipewa nafasi ya kucheza kama mimi hawezi. Hii labda pia kwa upande wako unaipokeaje?
Hiyo ni kawaida. Mimi sijui kwa nini aliongea hivyo. Lakini pia mimi niseme tu kifupi, unaniona? Mimi ni mtu ambaye nina elimu yangu japo sio nyingi, lakini mimi kwanza nimesoma. Mimi cha pili, unaona? Cha kwanza nimesoma, cha pili mimi naingia kanisani. Kwa hiyo hawezi ukanilinganisha na akili ya mtu ambaye hana elimu, pia mtu ambaye haingii kanisani. Maana mtu ambaye haingii kanisani kwanza hana hofu ya Mungu. Sasa mimi hofu ya Mungu ninayo, alafu kichwani mwangu mna kitu ambacho kidogo kinafanya kazi. Kwa hiyo kulingana na hayo mimi huko sipo. Tuachane na hayo.
Sawa, tusiongelee. Hii hapa ni GA Power TV Online, of course. Subscribe, like, comment na kushare kwanza kabisa kupata taarifa zetu kwa wakati. Nazungumza na Mama Elocho. Nafikiri unasikia kitu ambacho ameongea kama jibu pengine kuhusiana na kitu ambacho mlitarajia ambacho amekizungumza Mariam. Twende kwenye uhalisia wa hapa kwetu. Tukiachana labda na uigizaji, tofauti na uigizaji, turudi kidogo kwenye mziki kwa kuwa muda ndo mchache hivyo. Unaonaje labda maendeleo ya mziki kwenye sanaa ya hapa kwa wasanii wetu?
Kwenye mziki ya mimi niseme tu kwa miaka miwili iliyopita hapo nyuma kidogo sanaa ilikuwa imeshuka, ilikuwa down sana. Lakini kwa mwaka huu 2025 naona kidogo kama vile
Sawa, kabla hatujamaliza ningetamani kufahamu labda ni aina gani ya mziki ambao pengine ukisogea sogea barabarani au sehemu tofauti tofauti unakuwa kama unakutana nayo hivi kwa nyimbo za wasanii wa hapa.
wasanii wengi tu, japo majina ndio siyafahamu, lakini tu wasanii wengi miziki yao sasa hivi ina trend. Ndio, japo siwajui majina.
Au labda unasema kama kiongozi. Twende labda kwenye ukweli kwanza, ni nyimbo ya msanii gani ambayo pengine umeshawahi kutana nayo hata mara mbili mara tatu barabarani?
Miziki ya wasanii inapigwa tu sana jamani, nisiwe mnafiki. Ya, kwa sasa hivi mimi watoto wangu wako vizuri sana. Wana muziki, yani wananifurahisha tu hapo vizuri. Naona kabisa sanaa kidogo ya muziki kwa mwaka huu 2025 imepokelewa vizuri. Yeah.
Upinzani wa Folo na Nyago kwenye mziki kwa sasa unautafsiri kivipi kama mama wa sanaa?
Ya, naweza nikasema upinzani wao
Upo au haupo? Ni kama wameshaachana sana.
kifupi, upinzani upo na kwenye mziki Lazima upinzani uwepo, sababu sio wao ambao wameanza, ambao walianzisha upinzani kwenye mziki. Upinzani ulianza tu toka awali. Kwa hiyo huyu akipinzana na huyu akipinzana, kila mtu atataka atoe kazi zake ziwe nzuri zaidi ya huyu hapa. Kwa hiyo utajikuta wote wanafanya kazi kwa bidii na utakuja kukuta mziki kidogo unaendelea. Kwa hiyo upinzani tu kifupi, upinzani tu ni mzuri sana.
Mbona kuna watu wanadai kwamba kidogo Nyagomani sasa hivi ni kama amepiga hatua tofauti na Follow. Hizi pia na wewe unazisikia sikia au?
Ya mimi nazisikia, lakini mimi kama mimi siwezi nikatoa 100% ya hilo, hapana. Sababu mimi wote ni watoto wangu, nawapenda, wote wanafanya kazi vizuri. Kwa hiyo siwezi nikasema kwamba huyu hapa ndo anafanya vizuri na huyu hapa hafanyi vizuri. Hapana, wote tu wapo vizuri. Kwa upande wangu mimi wote wapo sawa. Yeah.
Sawa, naamini pia kwenye kurudi ili kumalizia, kuna kitu ambacho kimejitokeza hapa katikati kwa wasanii wa kike. Ni kama wanakuwa kila mmoja anajipamba kwa nafasi yake kwenye kuonyesha vitu vyake kama mafanikio. Nafikiri kama pengine unaweza ukawa hujakutana nayo, Dogo Zuu ameposti video ni kama anaonyesha viti nini kama nusu ya mafanikio yake ambayo ameipata. Lakini pia Mariam alizungumzia kwa machache kwenye kusema kwamba miongoni mwa madada ambao wana mafanikio kwa hapa kuna Dogo Zuu na kuna mimi. Kwa kuwa mimi pia sikutamani kuonesha sana vitu vyangu, lakini ninavyo kama vile vya Dogo Zuu. Mafanikio ya vitu kwenye sanaa ya hapa kwetu unaichukuliaje labda kwa wasanii wa kike?
Vitu gani kwa mfano?
Mfano hivyo vitu vya kuonesha onesha, mtu unaweza ukanunua labda kiti ukaonesha, ukanunua TV ukaonesha. Ni watu wawili ndio pengine wanabeba sanaa hapa au Mariam na Dogo Zuu.
Kwani sio wasanii hawavinunui?
Nasikia kisanaa.
Kifupi sijui hilo swali lako kulijibu mimi kwa upande wangu inakuwa ni ngumu. Kwa sababu gani? Kama ni vitu, wasanii wengi wameshanunua vitu vizuri tu vya samani na vipo vinaishi mpaka sasa hivi. Kuna hadi wasanii ukiingia ndani mwake unaona tu papo nani, yani pamependeza tu, ya yuko vizuri, amejipanga vizuri. Sasa sijui labda hivyo vilivyonunua Mariam au Dogo Zuu ndo vya thamani zaidi sana, sijui. Sijui ni vya bilioni ngapi, sijui, lakini kama ni laki kushuka, malaki ngapi kwenye malaki au milioni 1 kushuka, wasanii wengi wanavyo. Watu wanavyo wengi. Wasanii, niseme tu wasanii wengi wanavyo. Japo mimi sina.
Wewe una kweli?
Mimi sina, nisije nikajiproud sababu nipo kwenye media. Mimi sina, nafikiri ndani mwangu unapafahamu, unakujaga tufanye interview na ukaribisha ndani. Siwezi nikajiproud kitu ambacho mimi sina, sinaga hiyo tabia.
Lakini pia hapo hapo unahisi kwamba wale wasanii ambao pengine hawaoneshaji mafanikio yao wanakuwa wanaonewa wakiambiwa kauli kama na hizo au?
Sijui, kila mtu anavyojisikia ndo hivyo. Wewe ukiambiwa kitu kama unacho na wewe si unakionyesha.
Alafu
Mimi si nimesema sina. Sina. Mimi nimekwambia sina. Sina.
kwa ni nafasi ya wale wa kuonyesha waonyeshe.
Wale wenye navyo waonyeshe, lakini ambavyo tunaviona ndo tunaviona vipo, lakini ambavyo tunavisikia tu story kwenye media hatuamini hilo. Tunaamini tukiviona eti ndio hivyo hapo. Hivi mimi nikinunua, mfano nimenunua viti vyangu mimi naweka ndani mwangu, nafanya sherehe ya viti, nimezaa ni mtoto ni nini? I say mambo mengine anachekesha, mambo mengine anachekesha.
Kipi ile?
Afu yeah, ndo hivyo tu, tusiingie sana huko kwa sababu kila mtu na maisha yake. Hauwezi ukaingia kwenye maisha ya mtu fulani, labda utalazimisha mtu aishi unavyoishi wewe. Kila mtu ana maisha yake alivyozoea kuishi. Kwa hiyo wewe hauwezi ukamwambia eti kisa mimi naishi hivi, haya ndo maisha mazuri. Hapana, kila mtu anaonaga yale maisha yake anayoishi ndo mazuri. Unaona, kwa hiyo mimi kama mimi siwezi nikanunua vitu au nikanunua kitu cha thamani ambacho sio cha thamani, nikajiproud nikasema sijui nina hichi. Mbona watu ambaye ana zaidi ya kile cha kwako watakucheka. Unaona, kwa hiyo tu siwezi nikafanya hivyo mimi kama mimi. Ndio maana nimekuambia mimi nimepitia kidogo na elimu yangu kidogo, nina asali na hofu ya Mungu ndani yangu. Kwa hiyo siwezi nikaingia kwenye mambo kama hayo.
Sawa, kipi labda ambacho unacho cha kuambia watu ambao wanatutazama?
Nawapenda sana.